Bana, leo niko na Mzambiano. Kwanza nataka ujue leo utofauti wa Zambia na Tanzania. Kwa nini hao wanatuzidi sana mpira yani kwa nini yani? Wakati hapa Bongo yani talent, watu wana talent sana. Mafundi wako wengi tu. Tunakwama wapi?
Na kwamba Zambia
Nchi yetu.
wanaheshimu mchezaji wa mpira sana. Wanamheshimu Zambia mchezaji wa mpira.
Hatumuheshimu.
Tanzania hawaheshimu mchezaji wa mpira, wanawadharau.
Watanzania hawaheshimu wachezaji mpira, tunawadharau. Kwenye swala hilo Chirwa tuko pamoja. Ni kweli sisi tunawadharau kishenzi. Yaani hawana mpango wote. Sisi tunamheshimu kiongozi kuliko mchezaji mpira. Hilo jambo la kwanza hilo.
Ni sawa sawa. Mimi naweza kupa mfano. Mimi naweza kupa mfano. Unamwona kama nikupe mfano kama Mkude, kama Boko, kama Erasto, kama Agrey Shua. Unaweza kupa mshahara milioni ngapi? Kwako wewe naomba nani?
Shua Boy kwa kuwa mwanangu sana nitampa milioni 6 hivi au 7.
Mbona hiyo idogo?
Ndogo?
Zambia ni idogo sana.
Shua Boy.
Nikupe mfano, unamwona ule Wilson Kalengo ule mkubwa sasa ule.
Yeah.
Anachukua per month milioni 19. Zambia milioni 19. Matimu yashakuja kumtafuta hivi. Anakataa kuondoka. 9 sasa hivi na miaka 39.
19.
Aya, anacheza mpira kwako. Zesco United anakataa kuondoka. Naomba tushaona hapa
Kwa hiyo Chirwa, subiri Chirwa. Kwa hiyo Chirwa unataka kuniambia kwamba kuna baadhi ya wachezaji Tanzania wana thamani kubwa lakini
kabisa. Na thamani kubwa kushinda na professional tena. Wanacheza vizuri kabisa na professional kumzidi kabisa.
hawaheshimiki, wanapewa
Wanawadharau kabisa.
unaongea maneno ya ukweli lakini
Hivyo sio ya ukweli.
kwa hiyo kina Shua Boy, kina Mkude, sijui Mboko, yaani hao wanataka milioni 20 huko.
Awe wale wanatakiwa milioni 13, milioni 12 wale.
Kwani Shua Boy ana gari gani?
IST.
Kwani Zambia hamna mchezaji mwenye Toyota IST national team?
Kwangu ndugu yangu ni shanga timu ya taifa. Magari yao yashakuja na wanawake zao. Ni mabenzi, ma BMW, Lamborghini store yao auongee kabisa.
Yule Chama na gari gani yule akiwa Zambia?
Ana benzi.
Ndio magari ya wachezaji duniani hayo.
Kabisa, ana benzi.
Sio Toyota IST.
Hamuna hiyo.
Vitz.
Hamuna hiyo ndugu yangu nakuambia hamuna.
Na kwa nini Wazambia mmetoka sana ndani ya Zambia?
Na English Premier tena ushacheza English Premier.
Yaani wengi wako nje ya nchi.
Eze
Sisi wengi wako ndani ya nchi.
hamuna weze kuanzisha kutoka nje mama Zambia sana kipindi cha bena Kalusha Bwalya. So Kalusha Bwalya yenze anawatoa sana watu nje.
Kwa hiyo mmoja aliyetoka ndo ametengeneza.
Anatengeneza kila kitu. Naomba hapa Tanzania uze mtu atoke akuchukue hapo ni pagumu.
Yaani mtu akitoka Tanzania amsaidie mwenzake.
Amsaidia wasaidiane.
Baba ni yako yananiingia kama kweli, sababu Bongo si watu wametoka.
Anakuingia sio? Ni kweli sio uongo, ni kweli. Hautaki Maundi afanikiwe, hautaki wewe kuzidi na ngozi afanikiwe, hautaki.
Maundi mizinguo tu.
Aso mzinguo, hautaki afanikiwe Maundi, mzinguo vipi?
Maundi mizinguo. Watu tushangaika sana na Maundi afu hana msaada wote kwa washikaji.
Okay, mimi nikupe mfano. Unamwona yule Shabala na Boko na Mkude. Wanajimani kucheza mpira Tanzania. Wanajimani kucheza mpira Tanzania.
So unaona.
Ni jibu wanajimani kucheza mpira Tanzania Mkude, Boko.
Kwa sababu wewe upeo wako na upeo wangu tofauti. Wewe ni professional kutoka Zambia. Mimi naamini unachokiongea. Na unachokiongea nina hakika unaongea kutoka kwenye heart kabisa kutoka. Mimi nakubaliana na wewe, ni wachezaji wakubwa sana.
Unakubaliana na mimi sio?
Najua.
Mnadharau
Lakini wao wenyewe Mkude anaenda trial South Africa, Boko kuna timu ngapi zinamtaka bana hapa hajaenda. Wenyewe wanataka kwenda. Yaani hao watu unasema wenyewe wako tayari kwenda? Wao wako tayari. Wewe kwa nini mechi kisha yaani mechi za Azam mechi kisha tunaenda kwa refa kwa sababu gani?
Marefari hawajui. Sio kusema wanaonga hawajui. Shani hawarefari wote hawajui.
Hawajui vipi bwana?
Wako nyuma sana.
Kama hawajui kwa nini wanachezesha mpira?
Unajua mimi ndugu yangu nikupe mfano bako Zambia. Ili ya chama cha Zambia Association kilia. Ni maforena. Unajua hilo?
Yani chama cha mpira
Cha Zambia ni maforena, wako ni maforena. Hakuna Mzambia uli wote ni maforena.
haki ya Mungu. Unajua
Hakuna Mzambia uli wote ni maforena.
ndo kwanza nasikia leo.
Hakuna wote ni maforena wote, hakuna Mzambia.
Kwa hiyo hakuna kupendelea hiyo.
Hakuna tatapendera again Zambia kuna tio mwalimu huyu anakujua huyu mwalimu Zambia hamna hiyo.
Kwa hiyo wamechukua maforeni ndo wanakeleza chama cha
Wanafanya kazi Zambia. Na kwa bana na walipa vilongolongo hamna.
hawana timu.
Longolongo hamna. Naomba huko unasema huyu mchezaji wako, huyu mchezaji wako.
Hapa wazawa kwanza.
Shaona.
Hapa wazawa kwanza.
Yeye malifali hawajui.
Kwa hiyo sio kwamba wanapendelea.
Mimi nikupe mfano. Ndio kupendera hawajui.
Wewe tukio gani ambalo la kushangaza sana ambalo
Yeye kushangaa mimi ni game ya ile ya Msoma kule.
hii ya na biashara?
Moja moja ile. Ndio maana unapiga chenga aje offside. Osa ni uongo.
Ali ni mchezaji gani alipiga chenga?
Ndio maana
Dumara anapiga chenga.
jamaa kabisa na mtu hapa hapa tu aje offside. Ana goli aje offside.
Na mpira na yeye.
Na mpira maana aje offside. Mimi nashangaa.
Bwana. Kwa hiyo hawajui kiukweli, sio kama wanapendelea.
Kiukweli sio hawajui mpira, hawajui malifari. Wako nyuma sana malifari, hawajui ukweli.
Mechi ya Yanga na Azam wewe ukucheza uliangalia?
Yeah.
Nini nacho unakumbuka mechi ya Yanga na Azam? Hapo kwenye hawajui. Tuna yaani nini mechi ya Yanga na Azam uliona ambao unaikumbuka?
Mimi kuna wangu mechi unajua goli yenze funga sebo yenze offside ile.
Ile offside.
Offside ya sio.
Offside kwa ndani, kazidi kwa ndani.
Kwa ndani. Penalty ile yenze nini ile?
Penalti ile refa alikupo amezibwa na mchezaji, yani hajaona. Mchezaji kamziba.
Lineman wa upande huku yenze fanya nini lineman?
Labda alikuwa na chat, huwezi kujua.
Oh, acha yenze na simu.
Lakini unajua kwamba marefa binadamu nao.
Kila siku ni wanadamu. Wakati ndugu yangu hawajui malifari.
Tufanyaje Tanzania tusogee kidogo?
Anakusogea muweze. Kwa ufupi kusogea muweze.
Chirwa, mbona una roho ngumu?
Aso wangu mimi nasema kusongea Tanzania.
Yaani hata kutupa moyo kidogo hutaki Chirwa.
Sasa pamoja sitaki.
Hatuwezi kusogea kwa nini?
Eh?
Kwa nini maana sisi hatufundishiki, sisi hatuelimishiki wala nini?
Mimi naweza kushauri maybe government ya maybe TFF ile babadilishe.
Waweke foreigner.
Ngawike maforeigner tu babadilishe.
Kidogo kwa afadhali.
Because maforeigner watakuwa hataki masiara. Chama cha mpira cha Zambia kuli president umoja. President wa mpira yuko peke yako tu basi, president wa Zambia. Andrew Kamanga yuko peke yake tu, bora nyingine ni maforeigner wote.
Kwa hiyo yani Zambia wanachofanya hata kile chama cha marefa association yenyewe yote ile ni maforeigner.
Ni Mazambia, ni Mazambia. Badi wako kule mbele wanaonyesha mpira.
Ni maforeigner.
Maforeigner.
Ile wazo zuri sana. Kwenye maisha yako beki gani kisiki ambacho ukikutana naye ambaye yani hata kumuona, yani ukimuona unaona leo jamaa naye anacheza leo.
Beki mimi anaweza kunisumbua sana kutana naye, kunisumbua kweli kweli. Ani wawili. Erasto Nyoni na Agire. Mabeki hawa.
Hawa wanakusumbua yani wakichezaga hawa una
Maybe na Kelvin hapa because Kelvin alikuta tu lazima akate tu. Asubiri lazima akate tu huko huko, ishie huko huko tu.
Akisa refa si yupo ame refa ndo hawajui.
Makawe. Ndio hawajui.
Yani kila lazima ukanyage tu.
Na Kelvin hataki mambo mengi.
Kila lazima mambo mengi.
Hataki mambo mengi huko huko tu, huko huko akakanyagia huko huko tu. Mambo mengi hataki.
Kwa hiyo unaniambia kwamba refa kama watakuwa wanahangaika na Kevi, kwa hiyo Kevi dakika 45 za mwanzo hawezi kumaliza. Kama wanatenda haki.
Anaweza kumaliza because anaweza kujua ati hapa huyu nishamkanyaga huyu. Sirudie tena. Sirudie tena because akati namkanyaga.
Kwa hiyo na wewe ukikanyaga unakimbiaga wewe unakwenda, maana wewe na wewe nunda, maana wewe nunda.
Hamuna, siogope tena mpira kazi nitaogopa mimi naomba chakwaje.
Wewe uogope kweli, maana wewe bana una fujo uwanjani.
Nitaogopa itakuwaje no?
Yaani una fujo kijenzi, yani ile unatumia maguvu nini nini na nini, yani beki yenyewe mimi naona beki anachoka kuliko wewe.
Hivyo lazima utumie nguvu ndio unatumia nini? Mpira kazi ni nguvu, kama una nguvu hauchezi.
Kwenye maisha yako ushawahi kupiganaga? Hata Zambia huko kwenye mpira.
Maisha ya mpira? Hapana.
Lakini unavyoonekana unavyochezaga vile beki, ama mimi sifikiri kama kuna beki anakupenda sio.
Anakupikana mdudu wote mimi. Kweli mabega wanipende because
Unakera, yani unakera. Unajua la ya mtu, la ya soko kucheza halafu akimbie.
nina vurugu kwenye mpira nina vurugu.
Ila wewe ndugu yangu, yani
Because lazima mimi kama mimi para vurugu nitasema na mwalimu na unaoza ati ndugu yangu hapo hauko vizuri leo.
tabia ya kumzomea mchezaji. Na baadhi ya mashabiki wana mtindo wa kumhukumu mchezaji hajui. Sawa eh? Kwa mfano, sasa hivi kuna hii sakata la hii laka inaitwa nani ni jipi au anaitwaje?
Anamjua Oze nani huyu? Oze wanamjua.
Eti jina Oza anaitwa Ipe. Ha? Ikpe. Ikpe. Huyu Ikpe. Watanzania, unajua Watanzania tunajua mpira sisi. Watanzania tunasema Ikpe hajui. Hajui kabisa na anazomewa. Wewe unamzungumzaje Ikpe?
Mimi hamna, mimi kuona kwangu sio kusema tipa ni mubaya.
Ukiwa kama striker na yule striker.
Kitu kimoja kinamchanganya tu basi. Bali atampa muda tu
Anachanganyikiwa na nini? Au ndo ameshatolewa kwenye njia ya kisaikolojia?
atazoea. Unajua matimu kama haya matimu kama like mwanzo sema matimu yana
Ya mashabiki wengi. Na mashabiki anataka raha tu siku zote.
mashabiki, mshabiki anataka kila siku anataka ale kikizu
Ale kuku kila siku. Dagaa hataki.
kizuri. So hawezi kumzuia.
Kumzuia.
So mimi kuona kwangu because ipe kote kote sitaka anacheza huko Kenya sana anacheza vizuri, anacheza vizuri. Anakuja hapa anakuwa kama ako chini. So mimi ushauri wangu ni jambo la kumsubiri tu.
Wewe ushawahi kuzomewa Yanga?
Mimi nishazomewa. Mimi nishazomewa Yanga.
Wakati wanakuzomea Yanga ulikuwa kwenye hali gani?
Kipindi nenze nazo mtu ze kunishauri ni bosi manje ze. Bosi manje kipindi cha manje ze kuniambia nipigia simu, achiro ni hivi na hivi. Ngoma ni hivi na
Kipindi hicho ndio umenunua benzi Zambia hiyo. Kipindi hicho ulichokisema hiyo. Ndio umejenga gorofa Zambia, na zile picha picha kwa sijui uko shambani unalima, sijui unaeka ngapi, sijui unaeka 100. Hiyo kipindi cha Manji iko sio hivyo?
Issue ya Benz huyu anajua ishatoka wapi Benz. Sio kusema ati Benz sasa wa Yanga. Wewe shajua Benz ishatoka wapi kikwa, anajua huyu mtu wangu anaweza yuko karibu, so anajua Benz ishatoka wapi, Benz shaipata vipi. Sio unajua kikwa. Sio kusema Benz shaipatia Yanga. Kweli mashamba ndiko na kibao, sio mashamba Yanga. Kama player ana player, so ninawashauri mimi kila player.
Una mashamba kibao mangapi?
Mimi kwangu namshauri player lazima awe na shamba. Namshauri tukuli na baadaye kuli maisha.
Ushauri huo mzuri mwenyewe nimeupenda huo. Unamshauri mchezaji afanye anavyofanya, awe na shamba.
Iva na shamba. Basi shamba ni muhimu. Namuona ule pale mzee ana mashamba ule namuona ule.
Sasa yule si kitambo Mwankemwa kitambo
Una naomba kitabu watu mimi. Alina kusoma mimi cha kwanza.
Mwankemwa na shamba?
Huyu ana shamba huyu.
Mwankemwa, shamba lako liko wapi?
Mimi bwana, baada ya kustaafu nalima huko Mkuranga, sehemu moja inaitwa Kitonga.
Wapi?
Ukifika pale Mkuranga mjini, alafu unaenda kama kilomita 10 mbele, kuna sehemu inaitwa Kitonga, kuna mlima. Sasa nina eka zangu 15 ambayo nalima mananasi.
Basi nitaka tu ni Chirwa anachongea cha ukweli. Basi nishakubali.
Haya basi, nashukuru, nashukuru.
Bwana, huyu bwana umemsikia amesema kuhusu Zambia walivyotuzidi sisi. Umemsikia? Anasema national team Zambia wao wanapewa bei gani?
Una Rais anaweza kuja, rais Anapigia simu vice president kama hapo na Isa kwa inchi anapiga hapo.
Roughly yani. Sikiliza, sikiliza anasema Zambia ndio timu yao.
Kama ni game ya Cameroon na Ivory Coast. Wanaweza kusema hiyo game mtashinda. Mtamlipa mwezi milioni 30, milioni 30, milioni 30.
Kila mchezaji
Kila mchezaji, because the more Zambia inashinda, the more bendera ranki yao inaenda aishuke chini, the more inaenda juu.
juu na jina lao kubwa ni kweli. Bana unasikia? Maana anaongea Chirwa ujue, na anaongea mimi sitaki kuamini kwamba Chirwa anaongea kitu tofauti, hapana. Sisi tunafeli wapi kwenye timu yetu ya taifa?
Mimi nafikiri kitu muhimu alichokizungumza bwana, expectation, heshima tu. Mimi kiongozi natakiwa nimheshimu mchezaji. Mchezaji
Yaani hapo Chirwa kaongea kitu kizuri cha maana sana.
kuliko na
Yaani Chirwa kaongea kitu kizuri sana hapo kwenye kumheshimu mchezaji hapo.
mheshimu mchezaji. Automatically wewe kiongozi kumheshimu mchezaji, mchezaji atakuheshimu wewe. Mwisho wa siku mtafikia kwenye mafanikio. Lakini kama wewe kiongozi huwezi kumheshimu mchezaji, mchezaji automatically hawezi kukuheshimu wewe. Mwisho wa siku
Kwa hiyo hapa kuna tatizo la kuheshimiana.
kuheshimiana tu. My professional, my player. Mimi ni mchezaji mpira, wewe ni kiongozi. Mimi nitaheshimu fani yangu niliokuwa nayo, wewe heshimu kuwa kiongozi kwa hicho unachokiongoza.
Kwa hiyo kila mtu afanye kazi yake.
Fanya kazi yake.
Bana sisi tumekwama.
Sana. Sana.
Tumekwama na tunaweza tukafanikiwa kweli? Maana Chirwa akasema ni ngumu.
Ngumu, sio muda huyo. Sio muda huu. Unajua Tanzania
Sisi waongo tunaongopeana sana.
hivi kana unajua Tanzania tuko vipi? Unaweza kuambia mtu ati nitakupa milioni 20. Unaenda kwa unataja milioni 40. Hii yako kwa Zambia hamna hivyo. Zambia hamna hivyo kabisa.
Yaani mtu anakuahidi,
Milioni 20 anaenda kulipost unamwambia milioni 90. Zambia hamna hivyo.
kwa hiyo kule anapokwenda kusema milioni 90, yeye anachukua
Wewe nakupa milioni 20. Yote anachukua hii kama 40 milioni anachukua. Kama wewe mwenyewe tena mchezaji tena anacheza.
mpira wa nani?
Kwamba Zambia Zambia mbona hamna hivyo.
Yeye hachezi. Na kama hutaki basi hiyo timu nyingine tena.
Basi nakwambia ji usiku acha niende nyumbani. Timu ya taifa inacheza. Nitakununulia mimi tiketi. Nitakuja na plastiki kwa huko. Uje nyumbani nitakununulia tiketi, uje uone wachezaji uwanja wa taifa wa Zambia, uone magari yanapaki. Kwa wachezaji huku na kwa maskini huku.
Yaani Zambia national team unapofanya mazoezi huna haja ya kuuliza magari ya wachezaji ya kwake, unajua tu ni haya hapa.
Again hakuna Zambia ile ati uende na basi, unatoka na basi na gari yako uwanjani, unaenda gari unarudi kambini.
Kwa hiyo kwa kifupi, Zambia timu yenu ya taifa hela inatumika.
Watu hela inatumika sana, hela inatumika kabisa.
Toyota IC hakuna.
Hakuna ST fix, hakuna na timu ya Zambia.
Kwani hapa timu yetu ya taifa Toyota IC zipo?
Hivyo nakwambia, namna captain gari anatembea naye limousine, nafunga milango miwili, nafunga.
Kapteni wa Zambia.
Utegemea nini?
Hapa kapteni ni John Bocco au
Kapteni wa timu ya taifa huwa
Kaseja.
hapa
kapteni wa timu ya taifa Samatta.
Samani.
Samatta. Samatta sijui ana range anacheza peke yake.
Ushaona. So lazima mchezaji wote wa national team lazima na heshima inakuja.
Lakini kuja tu kuja Toyota IC wakati mimi huku na clown.
Hawakuheshimu kwa kawaida tu baja.
Vipi kwa upande wako jinsi Chirwa hapa alivyoongea unaonaje? Na wewe mtu wa mpira kuliko hao watu wa mpira unavyowajua. Basi tu upendagi ni sifa, upendagi kuonekana onekana, jiweka nyuma, nini ndio mnaharibia mpira ni.
Unajua
Wakati wenyewe ndio wanaharibia mpira. Sababu wewe kwenye mpira kitambo, au sio bwana? Na mpira ulikuwa unaujua kweli kweli, hakuna mtu yote, yani mabeki yenyewe, mabeki wa kulia kushoto kote namba zote hizo ushavuruga. Lakini huko kwenye mambo yenyewe ya mpira huko TFF huko kwa mpira hapo huko mbalimbali tu, hamtaki mambo ya mpira, hamtaki nyinyi au mizengo mingi.
automatically sisi wa Tanzania mtu kidogo, sisemi kwamba mtu aliyesoma, yani ukishakijua kitu fulani kina athari kubwa katika maisha ya watu wengi yanayozunguka, alafu hususan ukiwa umepita kidogo kwenye dini, kwenye imani, unaona kwamba kitu kitakuharibia wewe mfumo mzima wa maisha yako, hususan kwenye mpira. Kweli tunaumia, Tunaumia sana kwenye nafsi zetu na kuona timu where we are, tulipotoka mpaka tulipo sasa hivi. Tunachokifanya hivi. Leo nafsi inauma sasa. Yaani kuna mambo mengine tena yanafanyika uwanjani sasa. Sasa mimi kuna haja ya sasa mimi sipendi disco.
Uelewi.
Ninachopenda mpira, nikisema sitaki kupenda mpira nitapenda kitu gani?
Hauna kingine hapo.
Sasa sina kingine kuona unajua
Kwa hiyo unateseka, unaumia.
naumia sana. Yaani kama kuna vitu vingine yani huwezi kudefine swala la mpira wa Tanzania. Huwezi.
Yaani alieleweki.
Kazungumza vitu Chirwa hapa watu wanachukulia easy sana.
Chirwa kaongea vitu muhimu sana.
Vitu easy sana. Lakini
Yaani kama mtu aisee.
mwisho wa siku we are lack of administration katika swala zima la mambo ya nini ya mpira. Tuna mtihani wa uongozi kwenye mipira, kuna mitihani mikubwa sana huko. Lakini vile vile professionalism, unakaa pale wewe kiongozi wa mpira umesomea mambo ya nani, mambo ya sayansi. Unajua haiwezekani.
Ndio pale matokeo yake timu imefeli masuala ya hela, unaweza kuandika proposal, hela mpira inataka proposal.
Kama anavyosema.
Hela mpira inataka proposal, hela mpira inataka tu yani ile udigara kidogo, mpiga huku mpiga huku, hela imepatikana. Unajua football ina mtindo wa kubadilika. Teknolojia inabadilika na mpira unabadilika. Ndio maana siku hizi fullback anafunga. Fullback baada ya kufunga kazi yake kukaba.
Kweli.
Siku hizi sijui winga tu aingie ndani. Chirwa mpira wake anaocheza. Kwanza yani style yake nafikiri huyu ni John Bocco. Unajua mastoka kupigana nchi yetu. Hamna.
Yaani type yake ni tuseme Zambia, Zimbabwe, South Africa.
Hamna. Yani huyu anacheza nchi yoyote.
Sasa wewe ukiweza kucheza mpira South Africa.
Ditram Nchimbi, Chirwa, John Bocco, ukiwaona kama vile wanapoteza muda uwanjani, lakini kwa mtu ambaye anaangalia mpira kwa macho mawili, hawa ndo dunia sasa hivi inawataka. Yani sio mpiganaji. Wewe unakwambia Sure Boy, Sure Boy, Sure Boy Zambia anaweza akacheza.
Vizuri. Ero unaona kesi
Asante.
unamwambia mimi Zambia mimi niko nzuri. Leo Zambia hakuna rongorongo za kusema ati yo utakufanya hivi.
Na Zambia masuala kumdharau mchezaji nini yani ile.
Hawadharau Zambia mchezaji, wanakuheshimu kabisa.
Baba mimi nimefurahi sana bana leo nimeongea na Chirwa.
Huyo uliomtaja kwanza Shua nani kwa Tanzania? Nani kama Shua?
Pagumu hapana kama shua yote type yake ya shua hapana.
Nani? Nani kama Shua Tanzania hii nani? Au kazaliwa lini? Nani kazaliwa?
Rudia unasema nani kama
Nani kama Shua?
Hapana.
hata wewe Chirwa unamuunga mkono bwana?
Mimi si Mtanzania, nitakuwa na
Kabisa.
Hakuna kiungo wa katikati kama Sure Boy.
kama Shua hakuna.
Nani?
Hakuna.
Because mimi timu yangu mimi, timu yangu mimi, kama ndine mwenye mwalimu mimi.
Timu yako sasa
Ndine mwalimu mimi. Timu yangu nataka timu yangu mimi. Nachukua Agre,
Aha.
Pasco Hawa,
Aha.
Erasto Nyoni, Shomari Kapombe, Shabalala, Brusi.
Aha. Aha. Aha.
Ushanifahamu?
Bruce ya. Kangwa.
Nichukue na Chama, nichukue na Sure Boy, nichukue na Miquissone, nichukue na Kelvin, nichukue na Haruna, nichukue na Boko, nichukue na Oku, nichukue na Kagere, nichukue na Oza na Dilunga, basi nishamaliza. Maamuzi yetu hivyo nakwambia,
Sasa mbona timu haina punda matimu? Hao wote mafundi watupu. Kuna mpira wa mafundi watupu duniani bwana. Yaani hapa punda wewe na John Bocco.
kana kwa mimi hamna, nasema mimi timu yangu hawezi kunipiga mimi, hawezi kunipiga.
Hao watu laini. Sasa hiyo timu itafunga 10. We! Mimi naitia hata goli 10 hiyo timu.
Tanipiga nani? Tanipiga nani? Tanipiga nani?
Natia hata goli 10 hiyo.
Wale wanasema washazeeka, mimi nataka wale wale washazeeka.
Wewe umechagua mafundi watupu, watu hawakabi kabisa.
Hao wao tu kabisa wao.
Mpira bila kukaba, mpira gani bila kukaba?
Na mkude tena namweka hapo hapo. Na timu yangu, shaiona timu yangu.
Shua wa kawaida.
Huyo sio kawaida. Wa kawaida. Sio kawaida sio.
Sasa wanamdharau, Watanzania wanamdharau.
Kuanzia wewe viongozi mnadharau, kuanzia wewe mwenyewe viongozi.
Umesikia? Huyo Sure Boy national team. Unajua alikokuwa yupo eh? Yaani ile ita ndo watu ndo wameona aibu tena, ndo Sure Boy wamekuja kumuita mwisho mwisho. Yaani ile, yani Sure Boy kama vile nyama kuongeza.
Hamna maybe tatizo ni za waelewano tu.
Sasa wewe Mzambia tu unamkubali Sure Boy.
Kabisa mimi
Lakini mtu yuko Tanzania hapa Sure Boy amkubali.
hivi kana dharau.
Maana Shua kwenye mechi moja ndio hivyo tu tunaga hayo masuala ya takwimu. Si Chama anapiga sometime pasi 450. Sawa sana timu ya kule Shua ukiwa unahesabu pasi zake ambazo zinafika kwa mtu.
Hata pasi 300 anapiga kwenye mechi moja. Lakini ndo takwimu hizo hatuna.
Naomba kwa sababu gani mnamdharau? Kwa sababu
Mimi Shua simdharau mimi mwanangu. Mimi mwenyewe anajua kwamba mimi simdharau.
Wewe kuna timu zinaongoza kwenye viungo.
Wanaomdharau watu wengine.
Kuna timu zinaongoza kwenye viungo timu zote hapa ambazo wanacheza na Azam. Lini usikia Shua pale katikati ya uwanja alafu wao wanaongoza wanashambulia Azam midfield. Lini? Hizo timu ambazo zinajulikana.
Sijawahi kumuona.
Lini ushasikia bwana Shua yuko katikati ya uwanja pale alafu kuna watu wengine kuna kwamba bwana wana uwezo wakamchallenge Shua akiwa katikati kwenye timu yake. Timu gani?
hivyo ndugu yangu, dharau nyingi sana.
Dharau.
Kama tendea haki wachezaji, timu itakuwa bora hii.
Huwezi kumuita timu ya taifa, huwezi kuita timu ya taifa kama Shua nje au kumuita.
Mbona alikuwa haitwi?
Ndio nakwambia ndio hicho.
Kuna vitu vizifanyika tu. Kuna vitu vizifanyika tu.
Kwa kifupi, yani kwa kifupi tuvunje mjadala.
Kwa wenyewe viongozi kama viongozi.
Hakuna kiungo kama Sure Boy Tanzania.
Hakuna. Sio hakuna.
Mimi yuko pande kwangu nani niambie? Viongozi.
Sio hakuna hata kwenye matumbo ya wazazi wao wengine mpaka Muhimbili hayupo.
Mbona ongea maneno makali sana?
Niambie nani?
Oh.
Unasema sio hakuna?
Sio hakuna. Hata sasa hivi watu ambao wenye Mungu amewajalia wako wana ujauzito tumboni. Sure Boy yumo pia still hayupo. Wewe kubali kataa.
Chagua nyimbo bwana ndugu yangu.
Nyimbo gani?
Natamani tungeendelea kipindi kama masaa matatu. Yaani leo umetema madini sana.
Masaa matatu.
Unaona kabisa mimi naona kuna chizi.
Unaona chizi sio?
Kumbe akili una.
Wote wanaona hivyo hivyo kama ile chizi tu. Ya Mbosso nyimbo gani?
Ya Mbosso. Mbosso si mzee wa miduara.
Wewe muziki gani?